Assalamu alaikum, hamjambo wapenzi watazamaji, karibuni tena katika channel yangu mapishi Husna's Kitchen. Na leo hii nimeungana na YouTuber mwenzangu ili kuwaleteni mapishi tofauti tofauti. Mimi nitafanya viazi vitamu vya nazi, naye @Dydelia's kitchen atafanya mapishi ama dessert ya matobosha kama mnavyoona hapo kwenye picha. Nitaweka link kwenye description yangu ili mpate kuona upishi wake. Makinikini nasi hadi tamati. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji viazi vitamu ulivyovikata kiupana, tui zito kikombe kimoja, sukari vijiko 5 vya chakula, iliki ya unga kijiko nusu cha chakula na chumvi kijiko nusu cha chakula, na mwishowe utahitaji tui jepesi jagi moja. Katika sufuria yetu ya kiasi kama unavyoona, tumeanza kwa kuweka viazi vitamu tulivyovikata vipana, kisha tutafuatilia kwa kuweka vitu vikavu ambao ni sukari, iliki pamoja na chumvi zote kwa pamoja. Kisha baada ya kuweka vitu vikavu tutafuatilia kwa kuweka tui jepesi jagi moja kama unavyoona katika video. Kisha tutawasha meko yetu na tubandike sufuria yetu ya viazi vya tamu na tuache itokote kwa moto mdogo mdogo. Tutaifunika kwa kutumia kifuniko hicho ili ipate kutokota kwa moto mdogo mdogo. Tutapika viazi vyetu kwa takriban dakika 20 hadi 30. Utafunua kila mara kwa mara, hakikisha hauvikorogi ili kuviangalia vinavyotokota. Na kama unataka kuangalia kama vimeiva ama bado, utachukua kijiko na kuvibofya ndani ili tupate kuona kiini chetu kama kimeiva au la. Tui letu jepesi likianza kupungua kama unavyoona katika video, viazi vyetu vimeanza kuiva, tutafuatilia kwa kuweka tui zito kikombe kimoja kama unavyoona katika video. Na kisha utafunika ili tui lako zito lipate kupungua. Tutafunua tena ili kuhakikisha kama tui letu zito limepungua, na kama unavyoona limepungua, na kwa hivyo tutaipua na tuweke pembeni. Viazi vyako vitamu vikiwa tayari kama unavyoona katika video, utaandaa kwa sahani uipendao. Hakikisha unakuwa makini wakati wa kupakua ili kuepukana usivibondemonde ama vivurugike. Kama wewe ni mpenzi wa supu kama vile mimi, baada ya kuvipakua viazi vyako utafuatiliza kwa kuweka supu yako kwa juu ya nazi kama unavyoona katika video, na viazi vyako vinazidi kuvutia na vile vile kuwa vitamu zaidi. Na viazi vyangu vya tamu vya nazi vipo tayari kama unavyoona katika video. Ni vitamu na laini sana. Unaweza kutwalia kwa chai, kahawa ama chochote ambacho utakachopendelea. Na vile vile usisahau kumwangalia @Dydelia's kitchen upate kuona recipe nzuri ya dessert ya matobosha kama unavyoona kwenye picha. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai mmeipenda. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Na vile vile ningependa kuwatakia Waislamu wote Ramadhan Karim wa Saum Makbul. Kwaherini wapenzi.